Mtoto anamuona ni mtu mkubwa na mtu mkubwa anamuona mtoto mdogo. Wapo watu ambao macho yao imekuwa kwamba humu katika mzunguko wa macho yao kumekuwa kumejaa michanga, yani hata kupepesa macho inakuwa kwake ni ngumu sana, anahisi kwamba michanga inamuumiza. Kwao anaonelea ni bora kama angekaa bila kupepesa macho moja kwa moja, ingekuwa kwake ni nafuu. Subhanallah. Lakini wapo watu ambao macho yao yanatoa machozi muda wote tu kwa yale maumivu wanayoyapata. Wapo watu ambao macho yao yanatoa tongo tongo tu, yani uchafu tu muda wote. Wapo watu ambao macho yao hayaoni kabisa kabisa, yani hii ni mtihani mkubwa. Na basar huku linategemea ainu, kwamba ainu itakachokipeleka katika basar na basar itakachofasiri ndicho ambacho ubongo utakachopata taarifa yake. Sasa tunasema ya kwamba watu hawa wanapata na mitihani ya namna hiyo, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akaeleza namna gani hata wachawi wanavyoweza kuroga macho ya watu. Ameeleza katika Qur'ani kwamba wachawi wa Firauni waliroga macho ya watu, sema wakaroga macho ya watu, watu macho yao wakawa wanaona, lakini kile kinachoonekana si halisi ya kile ambacho kinachofanyika. Tena akasema wajau bisihrin adhim, uchawi huu wa kuroga macho ni uchawi mkubwa sana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde nao. Lakini pia ukiangalia hata maneno yake Allah tabaraka wa taala aliposema Nabii Musa alayhi salam anasema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa maneno yake subhanahu wa subhana, Allah anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Akasema Nabii Musa kuambia wachawi wa Firauni, tupeni kamba zenu za kichawi, tupeni fimbo zenu za kichawi, anzeni kuroga. Ninyi ndio mmejikusanya ya kutaka mje mshindane na mimi, basi anzeni kuroga. Waliporoga macho ya watu, advertise ya kwanza wachawi wale ya kwanza walioanza ni kuroga macho ya watu, ili kile kitakachotendeka pale kisionekane uhalisia wake. Wakaroga macho ya watu. Waliporoga macho ya watu, wakatupa zile fimbo za kichawi na zile kamba za kichawi. Hata Nabii Musa mwenyewe napo alipokuja kutazama zile fimbo za kichawi na kamba za kichawi, pia naye hakuona kwamba ni kamba au ni fimbo tena, akaona kwamba ni nyoka wakubwa kabisa, laiti kama wakimfikia wanaweza kumletea athari. Nabii Musa akapatwa na shida na shoki,